Maneno yake ya busara yamepewa kipaumbele na kuwatia wengi moyo, si tu kwenye taifa letu la Kenya bali Afrika mzima. Namzungumzia si mwingine la mchungaji, mshauri na mwandishi maarufu Pastor Ondabu Lameck. Turuhusu leo kama tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu tumpongeze, tumsherekee, tumpe pongezi za dhati kwa ile kazi yake mzuri anaifanya. Bingwa huyu ametuzwa idhaa chekwa na kutuzwa tuzo kwa yale maisha ya wengi ambayo ameyabadilisha. Sisi kwetu kunyamaza itakuwa makosa, ila turuhusu leo tumiminie pongezi kwa ile kazi anayoifanya. Kwa kweli amekuwa kielelezo chema kwenye jamii, ni mtu wa aina yake na mtu wa kupigiwa mfano. Nisikilize Lameck, tunaitambua kazi yako yote unayoifanya, kazi ya poster designing unayoifanya, uhamasisho kwa jamii unaofanya na hata kuwapa vijana ushauri katika jamii yetu. Lakini nikukumbushe wewe shabiki unayenisikiliza ya kwamba ndugu huyu ameweza kupata nafasi ya kuchaguliwa kwenye mashindano ya Adventist Music Annual Concert Awards. Ni ombi langu kama tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu uchukue nafasi yako, uandike kalamu yako kwenye diary yako ya kwamba tarehe 23 Juni, tarehe 23 Juni, nitarudia tena tarehe 23 Juni, wakati ambapo ushindani utakapokuwa umefunguliwa, ndugu huyu anakuomba wewe uingie pale kwenye mtandao wao na website yao ili uweze kumpigia kura kwenye kitengo cha Best Social Media User, ya kwamba yeye ndio yule ambaye anajua kutumia mitandao ya kijamii kama Best Social Media User of the Year. Kwa hivyo usiachwe nyuma, hakikisha kwamba tarehe 23 umeweza kumfuatilia pale kwenye mtandao wake kijamii kama Ondabu Lameck ili uweze kuparticipate na kuweza kumpongeza, hasa kumshabikia na kuweza kumfanya kuibuka mshindi. Hii ni Sauti ya Dhahabu, jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku tutatimiza ndoto zetu na ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani, kumbuka tunakupenda.